Na kukataliwa mazoea yote aliyoyatenga na kunyanyapaliwa, kunyanyaswa, alikutana na adhabu kutoka kwa baba. Utakuwa yule yule mtoto wake. Yafika pahali hatuna hela, tuletee pesa. Sijaona wazee wanapenda pesa tu. Ndio yule niliona ambaye alibeba adhabu kutoka kwa hii ndio anabeba. Ikiwa ulimwengu leo unasema kuna International Women's Mother's Day au Women's Day, Uislamu umempa heshima za mwanamke na kuthamini mwanamke ni pia. Ndio yule bwana alikuwa anambeba mamake mgongo na kufunaye. Alikaa mwisho akakutana na bwana mmoja akamuuliza, nani hadhihi? Huyu ni nani uliyembeba? Alikaa wapi? Huyu ni mama yangu. Mama yangu anatufu juu ya mgongo wangu. Hal tarani anni qad waffaytuha haqqaha, vipi unaonaje, nimeshampa haki zake zote mama alizostahili kupewa, anatufu juu ya mgongo. Yule bwana akamwambia, la, bado wewe umetengeneza tone tu katika bahari, umetengeneza nini? Kwa nini? Anasema na angalia jambo moja tutakwambia, innaha kanat turabbika wa anta saghir, mamako huyu alikulea na wewe ni mtoto mchanga, wakanat tatamanna laka al-ata, na alikuwa akitamani ukue. Ama anta, ama wewe, fatatani biha wa hiya kabira, wewe unamshughulikia mama yako wakati yeye ni mtu mzima, watatamana laha alfanaa, hapo ulipo isije ukawa unatamani atakufa lini upate kupumzika. Angalia tofauti, yeye alikulea, wewe uko mdogo, na anatamani kuwa mwanangu, kuwa kuja unifanye mimi nife unizike, anasema. Lakini wewe unamtumikia, yeye ni mtu mzima, na wengine sasa kizee kikifa siku hiyo nitakuwa nimepumzika. Kinanituma hiki kibabu hiki ndo babako sasa nitakuja kupumzika. Tofauti kubwa sana. Kwa hiyo anasema hadhihi min ajabi, ni miongoni mwa mambo ya ajabu ya wapotofu siba, anasema yenye kutofautiana kutoka kwa mtu aliyebeba madhara kadhaa, ikiwa roho ikiwa amebeba kwa ajili ya kusacrifice kwa mtoto wake, mtoto yule yule anakuja kumlipa mama yake nukra juhudi jamii kutokamana na yale ambayo ishi. Huyu anakunyanyua mdomo kuapiza, hatari hatari. Kwa mwenye akili ni yule ambaye ataitumia vizuri nafasi hii. Leo ya kijana unayehangaika, unaona maisha kwako imekuwa ni matatizo, imekuwa dhiki, imekuwa tabu. Hebu ukimaliza salatu Jumaa, nenda kwa mama yako, nenda kwa baba yako, ye baba, leo naomba uniombee dua. Niombee dua kwa mara ya kwanza ile miaka 25, unamwambia mama au baba, niombee dua nifanikiwe. Na wallahi utafanikiwa, sababu dua ya mzazi ni kama dua ya Mtume. Twende katika fakara ya pili katika hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua ya pili ambayo hairudi, da'watul mazlum, dua ya aliyedhulumiwa. Kwanza ni nini maana ya dhulma? Nini maana ya dhulma? Tege sikio ndugu yangu. Adh-dhulmu huwa al-i'tida'u adh-dhalim 'ala al-mazlum. Dhulma maana yake ni ule uadui anaofanya anayedhulumu kumfanyia mwenye kudhulumiwa, fi nafsihi, fi malihi au fi irdihi, vile vihoja na adhabu na mambo unayoyafanya wewe kwake kumfanyia aliyedhulumiwa katika mambo matatu: katika nafsi yake yeye mwenyewe physically, ukaenda ukamkata kichwa, umemdhulumu; ukataama ukampiga, umemdhulumu, fi nafsi au fi malihi, au katika mali yake. Ukaenda ukamwibia mali yake, umedhulumu. Ukaenda ukasababisha, hata kama si wewe uliyechukua, lakini ukachora michoro na mipango mpaka mali yake ikataifishwa au ikafanywa na wewe umeshiriki, kwa sababu umemsaidia aliyedhulumu. Kwa hiyo dhalim ni mtu mwenye kumfanyia uadui mtu katika mambo matatu: katika nafsi yake, ima kumwaga damu yake au mali yake, au katika heshima yake. Ukautoboa ulimi wako kusema kwani yule si mlevi tu, na ikawa yule mtu si mlevi, lakini umeanza kuingia katika heshima yake, watu sasa wakamuona mtu bure kabisa. Mlevi tulisikia tena kutoka kwa mtu mkubwa. Ulama wanasema hata ikiwa yule mtu kweli ni mlevi, lakini amestiriwa, hajalewa bayana dhahir shakli. Kuna watu wanafanya maasi lakini wanaogopa hata watu wasije wakawaona, wamejistiri. Mtu aina hii pia haifai wewe kumweka wazi bayana bila ya sababu yoyote ya kisheria, wala kuwa kuna kitu unataka kwa sababu amestiriwa, amejistiri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, man satara musliman satarahu Allah, mwenye kumstiri mwenzake na Mungu naye atamstiri. Sasa hata kama mtu kafanya dhambi lakini kajistiri, wewe huna ruhusa kwa kumweka bayana dhahir shari. Kufanya hivyo itada ala irdihi, umemfanyia uadui juu ya heshima yake. Ulikuwa unatakiwa kwenda kumpa nasaha, mwambie sivyo hivi, umwelekeze ilivyo, si kwamba bwana mimi nitakukashifu wasiokujua wakujue. Abadan, hizo sio katika tabia za Kiislamu. Kwa hiyo dhulma hiyo ni katika haya mambo matatu ambayo leo yamechukua nafasi kubwa sana. Kudhulumu katika nafsi ya mtu. Kuna wakati wanaua watu na wanaonekana kwamba wameua panya au mende. Ndio maana Abdullah ibn Abbas alishangaa alikuwa haji, kaja mtu mishipa ya shingo inatoka, aliuza nini? Akasema nimeua. Umeua nini? Sasa nimeua mbwa. Na sisi tumesikia katika mahdhurati ihram, usimwage damu, usiue. Sasa je, nimeua mbwa, madha alayya, na kafara gani mimi niko katika hili? Abdullah ibn Abbas akatikisa kichwa, akamuuliza umetoka wapi? Akamwambia mimi natoka Iraq. Akasema la, ni watu wa Iraq si mliomuua Hussein bin Karbala. Mbona siku ya kumuua mjukuu wa Mtume hamkuja kuuliza mmeua mbwa? Ndio mnauliza mnajifanya wacha Mungu sana kwa kuua mbwa. Jambo kubwa ulilolifanya una wasiwasi. Qataltum Husayn lam tasalu lama qataltum Allah qamat ad-dunya wa lam taqum. Mbona mmemuua mjukuu wa Mtume hakuja maswali? Sasa leo kuna watu wanaona nafasi, wanaona hakuna chochote, wajue kwamba wanadhulumu watu katika haki yao na damu yao. Na huyu aliyeuawa na watu wake na vizazi vyake, kama watakusanyika wanyanyue mikono, wajue kwamba hiyo ni dua ya aliyedhulumiwa. Yule aliyedhulumiwa umempa uhai mwingine huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na dua ya mwenye kudhulumiwa anasemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh bin Jabal, naenda Yemen wewe, naenda kufanya dawa, lakini chunga sana. Kamwambia nini? Penzi wattaki da'watal mazlum fa innaha laysa bainaha wa baina Allah hijab. Ogopa sana dua ya aliyedhulumiwa, kwa sababu dua ya aliyedhulumu haina pazia, yani ikienda direct inapokewa na Allah. Jichunge sana usije ukadhulumu. Hii ni nasaha ya Mtume kwa Muadh bin Jabal na hadithi ni sahihi. Bibi Aisha katika hadithi nyingine aliyopokea Bukhari na Muslim, Bibi Aisha anasema kuhusu watu wenye kudhulumu viwanja, kudhulumu ardhi, kudhulumu mali, Mtume anasemaje? Man dhalama qaida shibri tawaqahu Allahu yawma alqiyamati min sab'i ardin. Man dhalama qaida shibrin ay qadra shibrin, mwenye kudhulumu kadri ya shiburi, ukadhulumu ardhi ya mtu shibiri moja, shiburi kidogo sana. Hiyo sio robo eka wala sio eka moja wala sio shamba zima. Kaida shibri, shibri kamdhulumu mtu. Bibi Aisha anasemaje katika hadithi ya Mtume? Siku ya Kiyama Allah atatubebesha ardhi zote sana. Tuweza kuzibeba. Si unapenda sana mali, haya haya nenda nazo. Unabebeshwa kwa sababu ya intiqama, kupewa mateso na adhabu kwa sababu ya kudhulumu kwako. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume anasemaje? Ittaqu dhulma, ogopeni sana dhuluma, fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, kwa sababu kiza kimoja tu dhulma vitakuja viza vingi, utakuwa huoni kitu siku ya Kiyama, na mambo yake ni makubwa siku ya Kiyama, siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza Waislamu akamuona nani muflis? Je, mnamjua ni nani aliyefilisika? Mnamjua mtu ambaye hana kitu mpaka mtu ambaye amefilisika, mnamtambua? Waislamu wanasema man la dirham lahu wala mataa, yule ambaye hana hela wala mzigo, hana karo, hana kontena, hana cash, huyo ni muflis. Tulisema la, al-muflis yati yawm al-qiyama bi salatin wa siyamin wa zakat. Muflis yule atakuja siku ya Kiyama amesali, ametoa zaka, amefunga, ya ibada hizo zote anazo. Wayati, lakini upande wa pili atakuja waqad shatama hadha waqadhafa hadha wadaraba hadha wa akala mala hadha wasafaka dama hadha. Tumesema muflis yule ambaye atakuja siku ya Kiyama amemtukana, heshima yake aliharibu, amemtukana, shatama, qadhafa, amemtuhumu huyu kwa uzinifu. Uzinifu yule ni malaya, unaona neno zuri, lakini umemdhulumu yule mtu katika heshima yake. Shatama hadha, qadhafa hadha, wa akala mala hadha, amekula mali ya huyu, daraba hadha, amempiga huyu, safaka dama hadha, amemwaga damu ya huyu. Hadithi ni sahihi. Mtume anamweleza muflis yule mtu aliyofanya haya. Sasa anasemaje Mtume? Fayuta hadha min hasanati, wale aliowaua, aliyowatuhumu kwa uchafu, aliyowapiga, aliyowatukana, wale inatakiwa walipe siku hiyo. Hakuna cha kuwalipa. Zile swala zake, swala zake na zaka zake zinapewa wale ili kufidiwa kile alichofanya. Fayuta hadha min hasanati, anapewa huyo aliyemtukana katika mema ya aliyetukana, yanatolewa hizi sala anapewa. Sasa kama uliyemtukana ni mmoja, afadhali, lakini je, ni 100? Je, ni kijiji kizima? Wakisha wanakuja wale uliowaua, wakimalizika wanakuja wale uliomwaga damu, wakimalizika wale uliowatuhumu kwa uzinifu, kila wote wanakuja wanapewa katika mema yao. Mtume anasema katika hii hadithi mwisho wake, hatta idha faniyat hasanatuhu, mpaka mema yake huyu dhalimu aliyefanya hayo yakimalizika, na wale watu bado wako wengine, wapo wale wengine ambao uliwapiga, sasa wanasubiri na wao, na huku mema yake yamekwisha, na wale uliowamwaga damu zao watu. Yakimalizika anasema fayukhadhu min khatayahum, yanachukuliwa madhambi yao wale uliowatendea. Sasa dhambi zao zinachukuliwa, wanaoondoshewa katika shingo yao, unapewa wewe. Yukhadhu min khatayahum fayutrahu alayhi, anatupiwa yeye, thumma yulqa fi nar au yutrahu fi nar, kisha anatupwa. Huu ndio mwisho wa ulimwengu. Taabu katika dunia, unaona unaenjoy, lakini unaenjoy nini? Ad-dunya saa, dunia ni saa moja. Mtume swalla salam alipoteremshiwa zile aya zilizoeleza dunia ya yauma yarawnaha Lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Kifa siku hiyo utaona kama kwamba uliishi mchana mmoja tu au saa moja. Wa yauma taqumu saa yuksimu almujrimuna ma labithu ghaira saa. Siku ya Kiyama wataapa watu waovu, sema wallahi duniani tulikaa saa moja tu, kumbe ulikaa miaka 80, lakini hakuna chochote ulichangia. Je, baada ya hadithi hizi za Mtume, kijana, mzee, mama, bado unaishi dhuluma nyingine, bado huogopi dua ya Mwenyezi Mungu. Watu wanadhulumiwa, mzee wao anakufa, anaacha mali, mali ile inaenda kwa wasiohusika, kwa sababu labda mitoto na vidogo vinafungwa macho, mirathi hii inakwenda kwa watu wengine. Ukumbuke kwamba unaishi kwa dhulma, unakula moto, hususan pia wale watu mayatima waliowalelea watu. Ameondoka marehemu, ameacha watoto, ni watoto Uislamu kwa sababu gani? Wabtalu lyatama hatta idha balagu nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum fashhidu alayhim. Qur'ani hii imetoa mwongozo kwa yule baba anayekufa wadogo mayatima, hali ana mali, anawaambia sasa akina ami na wajomba na wahusika wengine, sema walieni vizuri mayatima hao na mali zao, zichungeni, zileleni mpaka wenyewe wakifika katika mali. Sasa wapeni mali zao. Marehemu baba yenu aliacha sheria, lakini wewe ni watu leo ukabadilisha makaratasi kuandika jina lako, nyumba zile unaandika jina lako, kila kitu jina lako, kila jina lako, unakwenda wapi? Utakula mpaka lini? Inna alladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nar, hakika wale wenye kula mali za mayatima kwa dhulma watakuwepa mahawali, wanakula moto katika matumbo tena kwa nakira nara, moto ambao haujui ukali wake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tambua wewe mwenye kuwalea walioachiwa mali una ujira mkubwa sana ukiwalea vizuri, kwa sababu tunasema ana wa kafili yatim kahatain, mimi na mwenye kulea mayatima tutakuwa kama hivi siku ya Kiyama. Yaani wewe hapa tuwe hapa, yaani nyinyi wawili mko masahiba, mko karibu sana. Kwa sababu gani? Umechukua kazi ya kulea mayatima na mali walioacha uko zile, umeambiwa kama wewe ni maskini kula, lakini usile kwa fujo, kula kwa wema. Katika 10 angalau kula mbili, sababu upate nguvu za kulea. Lakini wengine katika 10 anakula 8, anabakisha 2. Hii ndio kula kwa jeuri. Na unaambiwa kama una mali yako ni tajiri, basi acha usile mali ya yatima, faliyastafif. Mimi nina mali yangu, mimi nawalelea tu, nawachukia tu. Ulimwengu wa vituko ni ulimwengu ambao watu ni Waislamu, lakini hawaogopi mali ya dhulma, hawaogopi mali ya yatima, hawaogopi mwisho mbaya. Shairi anasema la tadhlumanna idha ma kunta muqtadiran fadhulmu tarji'u uqbahu ila nadam tanamu aynuka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lam tanam. Usidhulumu ndugu yangu, dhulma mwisho wake mbaya. Wewe ungali umelala, mwenye kudhulumu halali jicho linakesha, anamshtakia Mwenyezi Mungu, na dua yake ikitoka tu kwenye kinywa, yaftahu Allahu laha abwaba as-samaa, Allah anaifungulia milango ya mbingu. Hiyo inapita tena, na kuahidi ayuha al-mazlum la ansurannaka walau ba'da hin wa izzati wa jalali. Nitakunusuru jawabu, usiwe mshaka, usiwe mshaka. Leo watoto wa kike wangapi sisi wanaume tunawadhulumu mali zao za mirathi kwa sababu ni wanawake, na Qur'ani imesema wazi, yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Huyo mtoto wa kike dadako na yeye kama wewe utapata mbili, yeye sehemu yake moja.
Na kuna sehemu ya wa in kanat wahidatan falaha nisfu, wa liabawayhi likulli wahidin minhuma as-sudus mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakun lahu walad wa warithahu abawahu faliummihi thuluth. Zote zimegawiwa, lakini tunakuja tunaifanya sisi kama mdada wa kugawa kule kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi wanawake hawana mirathi yoyote wala kazi gani? Sisi wanaume haya tunachukua kila kitu sisi, alafu tunarudi wao wao maskini wanatusaidia. Leo nyumba nyingi zinatazama na wanawake. Leo vijana wetu wanaishia maskani, kazi yao wamevimisha mashauri yao kwa mirungi na bangi na sigara na starehe ambazo wala hakuna pesa ya kustarehe. Alafu anaambia sister, na chakula njoo kule ndugu yangu, mirathi yako imekula na bado unarudi kwako, wakati wao ulipewa mingi ili utizame yeye, kwa sababu Allah anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Usimamizi wako wewe ni nini? Sio muone na mwanamume anatongozwa peke yake ndio mkali, anamtongoza sister yako atanipita. Sio ile tu peke yako, hiyo ni kheri, lakini uhakikishe kumdhulumu katika kile ambacho Mwenyezi Mungu ameajalia kupata. Unamtunza, unampeleka vizuri kwa mumewe, unamwangalia vizuri, unampa haki zake zote. Ni wanawake wanadhulumiwa, na sisi tunawatukana, wamekuwa hawa, wamekuwa makahaba barabarani. Ukiangalia ni mwanzo namna baba kaacha mali za kufanya ishi better future, maisha yake yao mazuri. Lakini mwanaume sisi tunachukua, tumekula kila kitu, dhulma, tumewadhulumu, tumewatupa, alafu tunawasimanga na kuwatukana. Waislamu hatuwezi kutegemekewa mpaka kila kitu katika dhulma turudishe kwa wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yetu ya mwisho katika masala ya dhulma, Muislamu atakuwa katika fusha, la yazalu muslimu fi fushati dini, hatoacha Muislamu yuko katika fusha, utulivu, wepesi, hali ambayo haina mashaka katika dini yake, ma lam yusib haraman, kama hajala wala hajamwaga damu wala hajamuudhi mtu katika haramu. Kuwa free, hayo yako uliokuwa ya kutosha. Rudi kwa Mungu wako msamehe, usiongeze na dhambi za dhulma wala kuchukua mali za watu au haki za watu. Hii darsa ni refu sana na dhulma ni kubwa sana, na leo tunaishi katika hali, sisemi kwamba imeenea, nasema kwamba imeota mizizi na imekoma. Ni wachache sana katika sisi ambao dhulma zimeepukana nasi. Kuna mtu anaishi 75% maisha yake ni dhulma dhulma. Kuna mtu anaishi utajiri wake 90% ni dhulma dhulma. Kuna mtu mali zake ni dhulma tu, kanyang'anya huyu, kakaba huyu, kafanya hiki, kapiga klabu hizi, aiuza pesa moja na kama, katumia kalamu zake na kapiga bunduki, kachukua kila kitu, lakini الظلم ظلمات يوم القيامة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجروا، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة بشفيع الرحمة عدد ما أحاط به علمك وما أحصى كتابك وظل، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا من أبو الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن حنيف وعلي بن حيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك اللهم انصر جيوش المسلمين. اللهم أعلي بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم اجعل بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. واكتب اللهم سلما وسلاما على عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين والمعتمرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول لنا شرارنا. اللهم أعلي بفضلك كلمتي الحق والدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى.